MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwa kuwa MBTV Muhammad Bahero Online TV tunawajali, na kama tulivyoahidi lolote lenye faida bila shaka tutakimbilia kuwafikishia nyinyi watazamaji. Na leo walillahi alhamdu wal minna, MBTV imetoka guu mosi guu pili, mwendo wa kobe, hatua za kinyonga, kuja kumtembelea ndugu yetu adhim, kuja kumtembelea shekhe mkubwa sana ambaye kwamba atatupa funzo sio kwa maneno yake tu, bali kwa matendo yake.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naye si mwingine ni ndugu yetu huyu hapa tuko naye. Sitawaambia ni nani, lakini yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani, na bila shaka video hii ukiitizama hadi tamati utajua ni mafunzo yapi tuliyokusudia ambao kwamba utayapata kwa matendo, sio kwa maneno tu. Naam, ndugu yangu, karibu. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah. Na wewe?
Mashallah, mimi si jambo, lillahi alhamdu wal minna. Leo tumefurahi sana MBTV Muhammad Bahero Online TV kuja kukutembelea wewe. Je, wewe wasikiaje?
Mimi nasikia raha sana kutembelea nyinyi.
Mashallah. Naomba mueleze mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed Muhammad.
Mashallah, ndugu yetu hapa, kaka yetu mpendwa anaitwa Ahmed Muhammad. Na bila shaka kuna darsa adhimu na kubwa sana ambayo kwamba ataweza kutupatia ndugu yetu, walillahi alhamdu wal minna. Je, kuzaliwa kwako umezaliwa hivi au labda kuna ugonjwa umekupata au ajali ama nini?
Mimi nazaliwa hivi kwanza nizaliwe nazaliwa hivi.
Na je, mpaka hapo ulipofikia saa hii maisha unaoishi unapata hisia gani katika moyo wako kuona labda wewe uko tofauti na wengine?
Mi sina neno, najihisi niko sawa tu kwa wenzangu. Lakini watu wengine sijua, wengine wana madharau. Watu utawasiti walemavu.
Mashallah, kwa hiyo wewe umeridhika kabisa kwa hali uliokuwa nayo. Mashallah, vizuri sana. Ndugu yangu Ahmad, walillahi alhamdu wal minna, tunaona unakuja msikitini sana. Kwanza, je, ni swala zote unahudhuria msikitini?
Ala swala ya yote na niko hapa, lakini moja alfajiri ndo sipati kuja, siwezi kuja maanake nyumbani mbali, niko peke yangu, kutoka nje peke yangu siwezi, na ni usiku.
Mashallah. Na je, hizo swala zote ambapo kwamba unawahi, umesema ni alfajiri peke yake uwahi, dhuhuri, asri, maghrib, isha unawahi. Unawahi baada ya watu kuswali ndio unafika msikitini ama unawahi kabla ya watu kuswali jamaa?
Kabla watu kusali jamaa ni kukaa chini watu huwa niko hapa, mara zingine kama mara moja moja huwa nachelewa.
Na je, katika wazazi wako kuna waliokuamrisha labda lazima swala hizi uwe msikitini?
Lakini mimi mwenyewe naona raha kuwa hapa ya jamaa, nikisali peke yangu huwa sisikii raha, kuwa niko hapa huwa nasikia raha, niko sawa.
Mashallah, mashallah. Hakuna yoyote katika familia labda amekuwa labda kama kikwazo wewe kuja msikitini na kukuambia labda waruhusiwa kuswali nyumbani, haina haja uende msikitini?
La, la.
Hakuna.
Japokuwa kipindi kimoja tu kile cha corona, maana kwenda kuja zangu msikitini wao wananiambia sasa nyumbani, lakini huwa nasikia dhiki sana, huwa nasikia kwa nini mimi swali nyumbani wenzangu wako msikitini waswali.
Na labda mimi nikuulize tena swali, labda nikurudishe nyuma, ni kitu gani kinakupatia moyo zaidi mpaka utamani wewe kuja msikitini kuswali?
Kwa sababu msikitini niko sawa kabisa, huwa niko akili yangu huwa iko hapa msikitini. Nyumbani mara zingine kuna fujo, kuna nini, na mimi pia ndo kufuata watu, kufuata jamaa.
Na kutoka msikitini hadi kuja hapa unakuja kwa kipando gani au unakuja kwa mguu?
Nakuja kwa mguu, mara zingine nachukuliwa na lift na rafiki zangu.
Kwa hiyo wewe kuja kwa mguu ni kwa kutaka mwenyewe ama ni kwa kuwa ni ngumu kupata usafiri wa kuja msikitini?
Kutaka mwenyewe, mara zingine huwa naambia mpani kipande, huwa sitaki. Lakini naangalia time, kama iko time huwa natembea, kama hakuna time huwa nakimbilia swala ya panaonda.
Na je, labda kutoka nyumbani hadi kufika kwako msikitini, ikiwa umetembea haraka au umetembea pole pole, unachukua dakika ngapi?
Dakika 10 nikitembea polepole polepole natembea dakika 15, nikitembea haraka haraka dakika 10 tu.
Alhamdulillah, miezi kadhaa iliyopita ilikuwa kuna swala ya tarawih. Je, hiyo swala ya tarawih ilikuwa ukiswali ama ilikuwa tu waswali swala za faradhi?
Alhamdulillah, kwa nikikaa nikiswali hapa msikitini nakaa mpaka nini, mpaka tahajjud.
Wallahi ndugu zangu, mdogo wetu ama ndugu yetu huyu Ahmed ametupatia funzo kubwa sana sana sana. Yeye hali ambayo kwamba yuko nayo ni hali inamruhusu labda aswali nyumbani, lakini pamoja na hivyo, subhana malik al-Quddus, swala nne kama alivyotangulia kutueleza anaziswali ndani ya msikiti, tena nyuma ya imamu, anawahi takbiratul ihram msikitini, bali yuswali tahiyatul masjid na qabliya kabla ya kukimiwa swala. Walillahi alhamdu wal minna. Bila shaka mumeona ni changamoto kiasi gani yopata mtu akitoka nyumbani kwake na akapiga mguu kwenda msikitini. Hatua mosi anaoinusha anafutiwa madhambi, na hatua ya pili anaoinushwa yuinushwa daraja na kupewa ajri na thawabu. Lakini yeye pamoja na hivyo, bali pia yuwalipo ujira wake kwa mashaka na changamoto anazozipata kuja msikitini. Swali kuu la kujiuliza, kati ya yeye ambao kwamba yuwaswali swala zote na mimi na wewe ambao kwamba tuko wazima hatuna ulemavu lakini hatuswali, je, kwa hawa wawili ni yupi mlemavu wa uhakika? Wallahi, mlemavu wa uhakika si yule ambao kwamba amepata mapungufu yoyote katika mwili wake au kiwiliwili chake. Mlemavu wa uhakika ni yule aliokosa muamala mwema na Mola wake. Mlemavu wa uhakika ni yule aliokosa tabia njema. Mlemavu wa uhakika ni yule aliokosa moyo wa kuridhika na kukinai. Mlemavu wa uhakika ni yule ambao kwamba haendi mbio kutekeleza yale aliyoamrishwa na Mola wake. Ndugu yetu Ahmed, pamoja na hali aliyokuwa nayo, lakini haijamnyima furaha, haijamnyima kufungamana kwake na Mola wake. Je, mimi na wewe ni kitu gani kinatuzuia tusije msikitini? Mimi na wewe ni dharura gani ambayo kwamba inatufanya tuswali nyumbani? Mimi na wewe ni kitu gani tutakaotoa kama sababu kwa Mola wetu kwa kuwa tumekosa kuja kuswali na kuweka kiungo uso wetu chini kumshukuru yeye? Ahmad alivyo ni ishara tosha kutujulisha kwamba yeye si mlemavu, bali sisi ambao kwamba tuko na uzima ndo walemavu kikweli kweli. Pamoja na hali aliyokuwa nayo, swala ya tarawih yote aliswali msikitini na hali ya kuwa amesimama. Si tarawih tu, bali tahajjud yuaja msikitini. Hakuna yoyote ambao kwamba yomsaidia kuja kwake na kurudi kwake, bali furaha yake ni pale atakapokuja msikitini. Na kweli Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, nimejaliwa utulivu wa moyo wangu na furaha yangu katika swala. Ndo maana yeye yupata furaha na utulivu wa moyo zaidi pindi anapokuja kuswali hapa. Bila shaka hii imetupa funzo kubwa sana. Namuomba Allah ampatie ujra ndugu yetu mdogo wetu Ahmed kwa yale yote mazuri anayoyafanya na kwa mtihani aliompatia ampatie faraja. Bila shaka si uzito kwa Allah kumpatia uzima na kumrudisha sawa. Lakini mimi nawaambieni, ulemavu utakaopunguza kitu fulani katika maisha yako ya dunia ni bora kuliko ulemavu utakaoharibu akhira yako na maisha yako ya milele ya baadaye. Allah tabaraka wa taala azidi kuwapatia furaha wazazi wake wawili, na Allah tabaraka wa taala azidi kuwapa faraja, na Allah tabaraka wa taala awasalishie kila zito. Allah tabaraka wa taala awapatie saada fi dunya wal akhirah, na wahifadhi na kila shari na kila wenye shari na shari za duniani na akhirani. Allah wahifadhi na amjalie Ahmad na wazazi wake siku ya Kiyama wapate ujira mkubwa, ujira ambao kwamba watapewa wale watu waliosubiria mitihani ya Allah tabaraka wa taala, na ufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe pamoja na yeye peponi. Bila shaka ikiwa mimi na wewe tuko na akili, tutaweza kupata mazingatio na mawaidha mazito ambao kwamba ameweza tupatia Ahmad kwa vitendo vyake. Itosheleze tu kule kuja kwake msikitini na kurudi kwake nyumbani ni dalili tosha ya mwenye akili kuweza kupata ibra na kurudi msikitini. Kabla sijafunga, ndugu yangu Ahmed, ni nasaha gani ambao kwamba unawapatia watazamaji?
Nikwambia acheni kudharau swala, njooni muswali, acheni kukaa maskani mukapoteza time na ku swala swalio ni mukete hamuna habari.
Mashallah, ni vipi utaishi kwa furaha dunia hii ikiwa unayoyafanya hayamfurahishi Mola wako? Ikiwa kweli tuitaka furaha, tuhesabu nafsi zetu kwa maamrisho ya Allah na makatazo yake. Je, aliyotuamuru tuyatekeleza na aliyotukataza twayaepuka? Bila shaka tutapata khibra nyingi na ndugu yetu Ahmad, na Allah tabaraka wa taala akubariki na azidi kupatia thabat kuendelea kuyafanya mengi yanayomridhisha yeye. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shukran sana wa barakallahu fik. MBTV imefurahi kukutembelea wewe na tunazidi kukuombea kila la kheri, na tunakwambia matendo yako imetufanya sisi wengi kuwa wanafunzi wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.